Kwa mujibu wa TMZ, mwanamke mwingine tena amekamatwa kwa kujaribu kuvamia nyumbani kwa mwanamuziki Chris Brown. Polisi wa Los Angeles walipopigiwa simu juu ya tukio hilo walifika eneo la tukio na kumkamata mwanamke huyo. Hata hivyo, vyanzo vinadai kuwa mwanamke huyo hakufanikiwa kabisa kuzama ndani ya jumba la kifahari la mwanamuziki huyo. Tukio hilo limekuja baada ya siku kadhaa kupita mtu mwingine kukamatwa nyumbani kwa Breeze. Mtu huyo alikuwa akienda mara kwa mara nyumbani hapo na hadi kupelekea kukamatwa. Tukio lingine ni milio ya risasi nje ya nyumba ya Chris Brown lililotokea wiki kadhaa nyuma, ambapo aliyefyatua risasi alikuwa ni mlinzi wake ambaye tayari amefutwa kazi. Hakuna majeraha yaliyoripotiwa kufuatia tukio hilo, lakini matukio yanayoendelea kutokea nyumbani kwa Chris Brown yanaendelea kuwaacha watu wengi na maswali, wakijiuliza sababu zinazowafanya baadhi ya watu kuendelea kufika na kujaribu kuvamia makazi ya mwanamuziki huyo. Una maoni gani kwenye hili? Mimi naitwa Lanka Ting na hii ni Wasafi Digital.